Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njoo hapa Ndacha. Binafsi nataka nimuombe Ndacha awe ridhaa, akubali kama itampendeza, baada ya miezi mitatu ama minne kuanzia leo tufanye mdahalo mwingine. Na wewe useme unataka tuufanye wapi, Dar es Salaam, Tanzania ama Kenya? Hebu sema unataka tuufanye wapi, mimi niko tayari.
Mimi ningetaka tuufanye Kenya, maana tumefanya huu hapa Tanzania, sasa mwingine tuufanye Kenya.
Asante. Kwa hiyo wale wote ambao mnaangalia online hivi sasa, jiandaeni kuwa na mdahalo mwingine baada ya miezi minne kuanzia sasa nchini Kenya. Tuseme inshallah. Manake tunatarajia panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mwezi wa 4 itakuwa baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tukimaliza Ramadhani tutakwenda Kenya kufanya mdahalo na ndugu yangu Bwana Pastor Ndacha. Baada ya maneno haya, kwanza nimshukuru Jafet maarufu Jeff, ukipenda Jaafar, anapenda jina la Kiislamu, mwenyekiti na katibu, mwenyekiti wa mdahalo na katibu wa Pastor Ndacha. Kwa kweli nimefarijika sana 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 sana. Naamini tumefanya mdahalo wa kistaarabu. Naamini tumejifunza mengi kupitia mdahalo huu. Yale mapungufu machache ya kibinadamu yaliyotokea kwa namna moja au nyingine ndiyo njia ya kujifunza kuboresha zaidi midahalo yetu ijayo. Kwa hiyo binafsi nimefurahi, na mimi naendelea kutoa ombi kwa Pastor Ndacha kwa mwaka angalau tukutane mara mbili, katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka, ili watu wajifunze. Kwa hiyo kama mwezi wa 4 wa 5 tutafanya Kenya, mwezi wa 12 Goma linarudi tena Dar es Salaam. Tuseme inshallah. Na mwaka ujao tutaboresha zaidi jambo hili ili liwe zuri zaidi, watu wawe wengi zaidi, watu wafurahie zaidi. Tuseme inshallah. Baada ya maelezo haya, kwanza kabisa nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake ya ulinzi na usalama kupitia wilaya ya Temeke, kada zote za usalama, vyombo vyote vya usalama vya wilaya. Hongereni sana na tunawashukuru sana kwa kutupa ushirikiano mkubwa huu ambao tumemaliza mdahalo wetu leo. Mwingine ambaye anapaswa kushukuriwa sana ni viongozi wa dini walioshiriki nasi upande wa Kristo na Waislamu. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu huu. Lakini pia niwashukuru Waislamu na Wakristo mlioshirikiana nasi, pamoja na vyombo vya habari ambavyo tumekuwa navyo hapa vya online TV, radios, wote mlioshiriki nasi, magazeti na kadhalika. Mwenyezi Mungu pia akulipeni kila la heri. Binafsi nikushukuru sana Pastor Ndacha kwa kukubali mwaliko wangu. Umekubali kuja Tanzania. Sisi bado tutabaki kuwa ndugu, majirani na marafiki. Natumai utaendelea kuwa karibu nami. Nitafurahi siku moja tembelea online TV ya Islah Islamic TV, njoo tuzungumze chochote pale, tuseme kabla hujaondoka, na kuambia watu kwamba kuna jambo tutaliandaa katikati ya mwaka. Mwisho, mimi binafsi naishukuru familia yangu, wake zangu. Wallahi wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Na walila alhamdu, hapa nina wake wawili miongoni mwa wanne wako hapa. Mimi nina wake wanne, wawili wako hapa. Mmoja yuko nyuma pale, mwingine huyo hapa mbele aliyevaa nikabu. Alhamdulillah. Nashukuru sana dadake Mbogo na mwenzake Mwaipopo. Mimi naye nimeolewa hadhiri, alhamdulillah. Kwa hiyo niwashukuru sana familia yangu, wake zangu, mmenikubalia. Muda mwingi nimetumia kusoma usiku, nimetumia muda wenu badala ya Kuwa nanyi, nimekuwa na vitabu kwa ajili ya kuandaa mdahalo huu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumkaribisha sasa ndugu yangu Ndacha aseme chochote. Karibu.
Asante sana. Pia nami nina shukrani nyingi. Kwanza kwa wale ambao wamehusika kufanikisha mkutano huu na wale ambao wamehudhuria, maana kama tungepanga mkutano kama huu na ukose wanaohudhuria, basi ungekuwa hauna faida. Ukiangalia kwa mtandao watu wamefurika kila sehemu, maana waliungoja muhadhara huu. Wanapenda Sule na wengine wananipenda, wanapenda kusikiliza hoja zetu. Mungu awabariki. Sisi ni wanadamu, kunawezekana kuna mahali tumekosea. Kama wanadamu tunaomba mtusamehee, mtusamehee, msitubebe. Wakati mwingine tunapotetea imani zetu tunaweza tukasema kitu ukawa kimekukwarusa. Tuache hapa hapa hapa, tubebe yaliyo mazuri. Na kama kuna wakati, maana milima tu ndio huwa haikutani, unaweza ukanipata mahali popote, usinipite. Uwe wewe ni Muislamu, uwe wewe ni Mkristo, ujue ya kwamba mimi ni ndugu yako wa damu, hata kama mimi sio ndugu yako kiimani. Na Wakristo hivyo hivyo, Wakristo ni madugu zangu katika imani. Utakapokuja ima Kenya na ufike mji wa Nairobi, ukiwa na namba yangu nipigie simu, nisalimie kama una tatizo, ungetaka pia niweze kusaidia. Mimi siwezi kubagua kama wewe ni Muislamu, nitakusaidia kama ndugu yangu katika damu. Lingine ni kwa ajili ya Dr. Sule. Wacha niseme kwa sababu jambo ambalo linasemwa hadharani huwa linasemwa hadharani. Mimi Sule, nilikuwaga nimesema ya kwamba unanikimbia, na nilikuwa nimesema sana. Lakini wakati nilipokutumia barua na ukakiri ya kwamba tutafanya mjadala na wewe, nikasema huyu ni mwanaume, huyu ni mwalimu kweli. Na kweli tangu siku hiyo nikaona umetangaza kwa roho safi na tumefanikiwa kufanya. Mimi kado na kuhadhiri ama kudibeti na wewe, naomba nikwambie nitakuwa rafiki yako. Kuna mambo mengine mengi tunaweza kusaidiana kado na kujadiliana mambo ya Mungu. Sisi bado ni wanadamu, tuko duniani na kuna vitu ambavyo tunaweza kusaidiana bila malengo ya kidini. Jambo lingine ni kwa wale ambao wamefanikisha kutoka Nairobi kuja hapa ni bali panahitaji gharama. Kuna Wakristo ambao wamejinyima wakatoa pesa zao kwa ajili ya kunifikisha mimi hapa na wakatumia gharama zao. Kama watanisikia mahali popote walipo, mjue ya kwamba Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kwa hivyo kila laheri, kama vile ambavyo tulivyopanga ya kwamba mwakani mwezi wa 4 tutakuwa na mkutano Kenya. Nitaweza kuwaomba Wakristo wenzangu tuweze kulichukulia jambo hilo, tuweze kulipanga mapema ili lifanikiwe zaidi ya hili. Alafu wakati huo mwingine tukija hapa Tanzania lifanikiwe zaidi ya hilo. Najua ya kwamba itafanikiwa. Bogo pamoja na Masawe mumekuwa wa msaada. Siwezi kusahau kuwarudishia shukrani. Mungu wa mbinguni awabariki. Mumeweza kutumika vizuri na mkafanikisha mkutano ukafanikiwa. Mungu awabariki. Na maana sitaweza kushika microphone hii tena, nikiiachilia nitawaachilia kabisa. Nitataka kutoa jambo kwa ndugu zangu wa Kristo, maana sitaenda haraka. Niko hapa Tanzania kwa muda. Hata vile Dr. Sule anasema nimtembelee kwa TV yake, kweli nitakuja. Hiyo nimekuahidi nitakuja kabla sijarudi Kenya. Lakini kuna hizi power amp mbili ambazo zimewaka moto asubuhi. Ndio naona zote mbili zimewaka moto, zimetoa moshi. Hawa wote tuliokuja mapema wanajua ziliungua zote. Kwa hivyo tunatumia ile tu ya juu peke yake. Ndio tumetumia leo, karibu hata tushindwe tutafanyaje. Kwa hivyo tutaweza kuungana pamoja kwa ajili ya kuzirekebisha ili wakati mwingine tuweze kupata cha kutumia.
Asanti, Mungu awabariki na asanti, nimefurahia kwa mkutano wa leo. Barikiweni.